Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna pishi la pilau, si mnajua tena leo ni Ijumaa, basi lazima tuandalie pilau hapo. Sasa pilau yangu hii ndio iko jikoni, bado inatokosa tokosa. Nimeanza na kutia kitunguu changu nikakikaanga mpaka kikawa brown, na kabla hakijakuwa brown nimeweka basil leaf. Basil leaf ambayo ni ile jani unaloliona ikiwa mbichi, basil leaf inakaa hivi. So nimeweka basil leaf, hii ni nzuri sana, inafanya chakula ladha yake inakuwa nzuri na tamu, na pia ina manufaa mengine mbalimbali. Nikaweka na star. Star ni hii hapa, hii ni one of the ingredients pia nzuri sana kupika wali, pilau, biriani. Ina harufu yake tamu sana, ukitia kwenye pilau utajiuliza hii pilau imewekwa nini? So nikakaanga pamoja, nikaponda tumo yangu na tangawizi nikatia ndani. Baada ya vitunguu kuwa brown, nikakaanga vizuri, nikatia chumvi yangu, nikatia na viazi, nikakaanga na nyama. Nyama yangu sikuichemsha. Kuna watu wengine wanapenda kuchemsha nyama mwanzo, lakini mimi nyama yangu sikuichemsha kwa sababu ya haraka. Nimeosha nyama yangu na meat tenderizer kama hii. Ukifollow hiyo steps zake, unaosha na hii meat tenderizer, unaiacha kidogo inakaa, alafu unaosha ndo unapikia. So nimeweka hivyo, nikaweka na rosemary. Rosemary ni hii hapa, pia inasaidia chakula kuwa na ladha yake, yani kitofauti, na chakula kinakuwa kitamu zaidi. So tayari hapa nitafunika kidogo viazi viive na nyama yake, alafu nitatia mchele wangu nikoroge, na nitatia maji kisha niwache uive. Pia nimetia na boga, mimi napenda sana boga katika chakula, huwa inakuwa yani tamu sana. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen, tutaendelea itakapokuwa tayari, tutaona our final product. Assalamu alaikum, welcome back to Mama Swaa's Kitchen. Kama unavyoona pilau yetu tayari, mashallah mashallah, inavutia. I can't wait. Na pilipili yetu hapo kando na ndizi yetu wenyewe itashuka karibuni. Jamani.